Wametoa ombi hilo katika warsha ya uhakiki wa matokeo ya utafiti wa mashirika hayo uliofanywa kwenye maeneo yaliyoathiriwa na janga la maporomoko ya udongo na tope kutoka mlima Hanang Disemba 3 mwaka 2023, ambao wamebaini kutokuwepo kwa utaratibu wa mifumo ya tahadhari ya kienyeji na kisayansi.
Outcome yetu mwisho wa siku tunachotaka baada ya utafiti wote huu ni tuweze kuwa na huo umoja wa tafiti zetu za kwetu za mababu zetu ziungane na za serikali, tusaidie kwenye kutengeneza sheria ambayo itasaidia kwa jinsi wananchi wametoa maelezo yao kuhusu nini kingefanyika vizuri zaidi au nini kije kufanyika.
Tunachoamini kwamba wananchi siku zote wamekuwa na dalili mbalimbali ambazo zinaonyesha janga gani litatokea, dalili za asili. Kwa kipindi fulani zimepuuzwa, lakini hizi dalili zimekuwa zinasaidia watu kujiandaa au kujiepusha na majanga. Kuna mbinu za kisayansi kama utabiri wa hali ya hewa na nyingine, lakini tukishirikisha hizi mbinu kwa pamoja za kisayansi na kijamii, nadhani jamii yetu itakuwa stahimilivu zaidi.
Akifungua warsha hii, kaimu katibu tawala wa wilaya ya Hanang Hamad Kaya amewataka washiriki kuchukua taarifa za utafiti huo na kuzitafsiri kwa vitendo ili zitumike kupunguza kiwango cha athari pindi yanapotokea majanga.
Kwa hiyo wenzetu wa Rapid Tanzania wamekuja leo, wamefanya utafiti na wanatushirikisha. Isiishie kwamba tukitoka hapa tunafunga makaratasi na hizi tafiti zote alafu tunatawanyika. Hapana. Hiki ambacho kinafanyika kiweze kwenda kutafsirika katika maisha ya jamii kule ambako tunatoka.
Kwa upande wao, washiriki wa warsha hii ya uhakiki wa utafiti kutoka Rapid Tanzania na Save the Children wameomba elimu itolewe zaidi kwa wazee na jamii yote kuhusu namna ya kudhibiti athari za majanga ikishirikisha njia za kisayansi na njia za kijadi.
Sehemu kubwa naweza kusema kwamba kwa kweli tumeshirikishwa vya kutosha na elimu kiasi elimu tumepata, lakini bado kuna mambo mengine nayo yaona yangetakiwa labda yangefanyiwa sana utafiti, ni juu ya ushirikishwaji wa taratibu na mila za maeneo husika, kwa sababu inawezekana saa zingine tunaweza tukawa tuna yapo ambayo hatuwezi tukayafanya kama sio ya kuaminika sana, lakini ni muhimu yakazingatiwa.
Pia tumeona kwamba elimu iendelee kutolewa kuhusiana na majanga hayo ambayo yameshatokea na pengine yanaweza yakarudi, hatujui, kwa sababu kwa sasa hivi tunaona matetemeko mara kwa mara huwa yanatokea, yanarudia rudia.
Joseph Bura, TBC, Hanang, Manyara.